Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Swali langu ni kwamba kwa EBITOKE, before ujawa msanii, maybe ulishawahi kufikiria endapo labda kama ikitokea mimi kuja kuwa msanii, natamani kuja kufanya kazi na mtu fulani ambaye namkubali. Inawezekana labda management yako inaweza ikajibu pengine katika kuingia katika management mpya sasa hivi na kuingia kiujumla katika tasnia ya muziki, kwamba ushawahi kufikiria labda bwana, hapa pembeni mimi nataka nimweke mtu kama CHRIS BROWN, management inawezekana ikawa na uwezo huo. Hapa pembeni nataka niweke Shalo Mwamba, au saa nyingine hata Baby mwenyewe unaanza naye.
Nikianza kukatisha swali lako la bebi, naanza hapo kwa bebi. Sasa hivi Simko sio mpenzi wangu, sasa hivi tunafanya kazi pamoja,
Okay.
ndio mfanya kazi mwenzangu yani. Tafadhali naomba msicheke, waandishi wa habari,
Ah, Simko.
amruhusiwi kucheka jamani.
Alajaje sasa?
Sijamaliza kumjibu swali lake, naomba nimalize.
Yeah.
Amesema kwamba anatamani kufanya kazi na mtu mwingine, sijui CHRIS BROWN, sijui Sholo Mwamba. Natamani kufanya collable na wasanii wa Tanzania pia. Kwa hiyo sasa hivi nahitaji nionyeshe kipaji changu cha muziki kwa Watanzania wote. Hata nikimpata msanii yeyote hapa kumwomba collable au ameridhia. Nimekujibu kakangu?
Msanii gani?
Msanii yeyote, mimi nakubali wasanii wote, sibagui.
Kama nani na nani labda ushe.
Wote, nimesema wote.
Mwenye swali kwa simu. Karibu baba.
Mimi nafikiri hili swali langu linalenga kwa management nzima, sio tu kwa Simko na EBITOKE. Kwa sawa. Swali langu mimi ni kwamba kwa management ama the whole crew ya hiyo nani huyo Cremo Designer, ni kwamba mmetumia fact gani kwa kuamini kwamba Simko tayari ameshaenda mtaani na amekuwa ni msanii mkubwa kiasi cha kwamba mnakuja kutuletea tayari msanii mwingine, kwa sababu kwa Simko hatujawahi kuona hata show moja ambayo amewahi kuifanya nje na Dar es Salaam ama sehemu yoyote ambayo ni kubwa, ilitambulishwa kwa ukubwa.
Show ni kitu cha kunani cha kupewa au kujitengenezea kutokana na kuwa na kazi nyingi ulizozifanya na zote ni nzuri. Simko tangu nimemtambulisha ana kazi tatu. Tulipanga tuanze kufanya show kuzunguka Tanzania nzima mwezi wa 4 kipindi cha Pasaka, lakini bahati mbaya corona ikaingia. Kwa hiyo tamasha yote yakazuiliwa. Kipindi kile tayari tunamtambulisha Simko, alikuwa yupo kwenye mahusiano na EBITOKE. Kwa hiyo EBITOKE tulikuwa tunamfahamu na tulikuwa tunaviona vipaji vyake vyote. Japokuwa mimi nilikuwa sitaki kumwambia kwamba EBITOKE wewe unafaa kuimba, njoo njoo nitakusajili, nitakunani. Mimi napenda mtu yote ambaye namsimamia au namsaidia, yeye mwenyewe kwanza anifuate, alafu mimi ndo nione, au mimi naweza nikaona, lakini yeye mwenyewe kwanza awe na nia ya kukifanya kile kitu. Yeye mwenyewe ndo akaja akanifuata akaniomba, na mimi kwa tayari nishaona, nikamweka mwaka mzima, ndio leo nakuja kumtambulisha. Simko tayari ameenda na kuna kazi nyingi nyingi kama 20 au 30 tunazo, hadi ana EP na ana album. Vyote hivi vilikuwa vimepangwa vianze kutoka kipindi kile cha corona na aanze show. Kwa hiyo tumeona sio mbaya kwamba tukimtambulisha na mwenzake wote waende kwa pamoja ili show izidi kuwa kubwa na package iwe kubwa zaidi. Sijui nimekujibu.
Mimi sijapata bado fact ambayo mlikuwa mmetumia Yes.
Ongezea nikupe fact. Ongezea kwenye swali lako nikupe fact.
Sio vita. Of course sio vita, ila kitu ambacho nilichokuwa nakihitaji mimi sijaona kama the fact ambayo mlioitumia kuamini.
Kwamba uamini Simko mkubwa au?
Yes.
Ila unamfahamu Simko? Unamfahamu mfahamu?
Mimi hapa, mimi hapa. Mimi hapa. Mimi hapa. Mimi hapa.
Au mfahamu wewe hapo?
Mimi hapa namjua. Mimi hapa.
Basi inatosha, ndio ukubwa huo.
Karibishe swali lingine. Swali lingine. Kwa EBITOKE swali lingine.
Hawana maswali.
Nilikuwa na swali la ziada pale.
Lipo hapa, lipo hapa.
Kuna swali
Swali hapa kimoja.
Karibu.
Nauliza msanii kasema kwamba ilifika time akaamua rekodi wimbo mpya. Sasa tumejua EBITOKE alikuwa na nyimbo nyingine before.
Au ni Kiswahili tu kilipinda?
Umeuliza kwamba nilikuwa na nyimbo nyingine before?
Yaani nimequote ulichokiongea kwamba umesema kuamini ukaenda kurekodi nyimbo mpya. Kuna za zamani pia?
Ustaarabu kidogo, waandishi wa habari, hamkuja hapa kucheka, mmekuja kuchukua content. Yeah, ndio. Kuna nyimbo ambazo nimewahi kurekodi before sijaingia kwenye management mpya ambayo inaitwa Data na Mimi. Ile nyimbo nilishirikishwa, zilikuwa kama mbili, lakini niliimba tu kiolela, unielewa, japokuwa nilikuwa nina nia. Tena hiyo ilikuwa mwaka jana mwanzoni kabisa, na niliziposti kwenye IG yangu. Kwa hiyo watu ambao wamenifollow au wanaonifuatilia nadhani waliona. Nimekujibu vizuri au bado hujaridhika?
Umeridhika?
Okay.
Naomba.
Mambo jamani. Habari. Asanteni sana kwa kufikia.
Simpa, mbona unaogopa?
Simama kule, simama kule.
Sogea baba. Acha kuogopa mzee.
Habarini ndugu zangu.
Simama kule.
Itoshe kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Then mwache David endelee kuongea. Ebitoke.
Kwanza kabisa napenda kushukuru kwa kuweza kufika hapa wote, na pia naishukuru management yangu ya CDM kwa kuweza kunipokea kama msanii wa muziki. Hapa siongei kama msanii wa comedy au mwigizaji, lakini hayo maswali mengine ya comedy au ya uigizaji mtaniuliza nyie. Napenda kuambia ndugu wa Tanzania au mashabiki zangu ambao wamekuwa wakinifuatilia kila siku kwenye kazi zangu za comedy, rasmi naingia kwenye tasnia ya muziki na nikiwa chini ya management ya CDM, watahakikisha wanasimamia kazi zangu za muziki mpaka pale nitakapofikia. Pili, napenda kuwashukuru sana kwa kuweza kutambua au kuniamini kuniweka kwenye management yao, na vile vile nitahakikisha nafanya kazi kama ambavyo inatakiwa mpaka nihakikishe natimiza malengo yangu ya kwenye muziki. Sitaki kuongea mengi sana, nadhani haya niliyoongea yametosha, lakini nataka niwaachie maswali nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu ninaamini nina mengi sana ya kuniuliza kutokana na ukimya wangu mwingi na vitu vingi ambavyo vimeendelea kwenye tasnia yangu ya comedy. Karibuni sana na wakaribisha kwa maswali. Au kabla ya maswali, napenda pia kumkaribisha Simple hapa aweze kuongea mawili matatu ili tuende sawa. Karibu Simple.
Mimi cha kusema kwanza, tayari nilikuwa nimeshamkaribisha EBITOKE wakati tuko kwenye harakati za kimziki. Lakini ningependa pia kumkaribisha mbele yenu kwa management ambayo inanisimamia mimi ya CDM. Lakini kingine pia watu tuwatarajie kazi kali na najua mna maswali mengi na vingi ambavyo mnataka kujua, kwa hiyo nisichukue time nyingi, niwaachie nafasi nyingi.
Okay, ndugu waandishi wa habari, tunapenda kuwakaribisha kwa maswali ambayo mtakuwa nayo juu yangu mimi au juu ya management yangu mpya au juu ya Simple pamoja na mimi. Karibuni sana jamani. Karibuni mwenye maswali au hamna maswali, niendelee kutiririka jamani. Karibu.
Mimi naitwa King B kutoka Bingo Online TZ. Cha kwanza nataka nijue unafanya muziki wa aina gani, alafu cha pili ni nani ambaye alikushauri uingie kwenye muziki?
Ndio. Okay, asante. Nafanya mziki wa Afro. Afro. Sorry meneja, nafanya njoo njoo hapo, sogea hapo karibu. Nisiwe peke yangu hapa nisije nikashindwa kujibu maswali.
Ni Bongo Flava, muziki wa Bongo Flava, kitengo cha, yani ndani yake wanaita Afropop.
Okay, lakini ndani yake yeah, asante meneja kwa kunijibia kidogo hivyo, lakini kipaji changu cha mziki, kwanza kabisa napenda kusema mimi kama mimi napenda sana mziki. Yaani mimi hata nipo hapa nikisikia mziki akili yangu yote inarudi.
Wacha we.
Hapana, msicheke jamani. Okay? So, nilivyojihisi kwamba ninaweza kuimba, nikamfuata Clemo Design na nikamwambia bwana, mimi nina kipaji, nahitaji unisaidie au unisimamie kuhakikisha mziki wangu unasonga.
Hakunipokea hivi hivi kwa mikono yake miwili, bali aliniambia, oya, una kipaji kweli. Yeye mwenyewe alikuwa haamini kama mimi naweza nikaimba, umenielewa? Akasema twende studio. Akanipeleka studio mimi pamoja na Simko. Kwa mara ya kwanza nikarekodi audio yangu mpya. Alipokuja kuisikiliza akaamini kweli mimi naweza kuimba na akanipa nafasi. Haijalishi nilikuwa na umaarufu wangu gani, lakini alisema kwamba nataka nione, je, utaweza? Kwa sababu watu wamenizoea kwenye karia moja ambayo ni ya comedy. Lakini pia napenda kusema kwamba mimi ni mtu ambaye ninavaa uhalisia. Yaani mimi ni mwigizaji. Mimi naweza nikawa mtu yeyote yule kwenye tasnia, iwe ya muziki, iwe ya comedy au ya uigizaji. Umeridhika na jibu langu?
Nimeridhika kwa sehemu, lakini pia kwa kulifanya jibu lako liwe imara zaidi, tungeomba utupe kionjo kidogo cha namna ambavyo EBITOKE anaimba.
Okay, sipo comfortable sana kukutoa kionjo changu hapa, lakini na msicheke, msicheke ndugu waandishi wa habari, msicheke. Msinicheke. Sijajibu bado, sijajibu swali. Sijajibu swali ndugu waandishi wa habari. Naombeni msikilize jamani.
Sawa, tuko pamoja.
Sorry, mic zimedondoka.
Anaacha komedi kweli.
Wacha kwa.
Tafadhali msicheke, maana mnanifanya na mimi nacheka pia.
Naomba kuongea kitu kimoja kwanza kabla hajatoa hicho kionjo.
Sawa. So, mmesikia, lakini mimi jibu langu lilikuwa ni moja tu. Nimekujibu kwamba siko comfortable kutoa kionjo changu. Samahani jamani. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba tayari nina audio yangu mpya ya nyimbo yangu mpya ambayo nimeimba. Nadhani mkisikia hiyo ndio naweza kuwa comfortable kwa ajili ya kuwapa kionjo changu. Umenielewa? Kwa sababu kuimba hapa au kwenye ukiwa tayari kwenye audio ni vitu viwili tofauti.
Kiasi chake
Lakini nimeimba, nyimbo yangu mtaisikia. Umenielewa?
kwa sehemu nimekuelewa, lakini pia
Naomba tuwe tunaenda kwa mtiririko kidogo.
Jamani, naombeni heshima
la mwisho namalizia.
Wewe ulikuwa umeshauliza, naomba madam kule.
kidogo, waandishi wa habari, heshima kidogo. Heshima kidogo.
Okay, mimi naitwa Feti, natokea HBTV. EBITOKE, umezungumzia hapo kuhusu ukimya wako na ukaomba sana tukuulize ukimya wako ulikuwa vipi. Mimi naomba tu nikuulize, umekuwa kimya sana, ni kitu gani ambacho ulikuwa unafanya kwenye huo ukimya wako? Lakini pia tumeona umekuwa ukifanya vitu nusu nusu. Ulikuwa uko kwenye harakati za Miss Tanzania, hatujajua imeishia wapi, lakini leo tunakuona kwenye music.
Okay. Ungeuliza swali moja moja. Nikianza na swala la Miss Tanzania. Waandishi wa habari, naombeni msicheke jamani. Sawa eh? Na imani mko hapa kwa ajili ya kuchukua content, sio kwa ajili ya kucheka. Naanzia kwenye Miss Tanzania. Kwanza napenda niwaombe radhi mashabiki zangu kwa kutoshiriki Miss Tanzania. Sikuwa natafuta kiki au sikushiriki kwa makusudi, ila tu kuna sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu nikashindwa kushiriki Miss Tanzania. Lakini pia na korona ilichangia jamani, iliharibu kila kitu na mipango yote. Sio kwamba nilishindwa kushiriki Miss Tanzania, hapana. Lengo langu na nia yangu ya kushiriki Miss Tanzania itaendelea kuwa pale pale. Umenielewa? Mimi mwenyewe bado ni binti mdogo ambaye ninaruhusiwa au bado nina umri wa kushiriki Miss Tanzania. Hata mwakani Mungu akijalia nitashiriki. Nikijibu pia na swala la ukimya wangu, kuna muda mtu unaweza ukafanya vitu vingi vingi vingi, lakini pia kuna muda wa kurudi wewe mwenyewe kukaa kujitafakari. Nilikaa kimya sio kwa sababu nimeshindwa kufanya kazi zangu za comedy, au nilikaa kimya kwa sababu sijui naingia kwenye tasnia ya muziki, au ninafanya vitu nusu nusu kwa sababu sina uwezo wa kuendelea kuvifanya vitu nusu nusu. Hapana. Kila mmoja huwa anaruhusiwa kujitafuta mara mbili, si ndio jamani? Kwa hivyo ukimya wangu Ni kwa sababu nilihitaji pia kujitafakari baada ya mambo mengi yaliyoendelea hapo katikati. Fujo nyingi zilitokea, kujumlisha mapenzi na mambo mengine yote, so akili yangu ikajikuta imevurugika. Nikahitaji ku calm down kidogo, nijiangalie mimi mwenyewe pamoja na tasnia yangu, vile vile niangalie familia yangu. Lakini sasa hivi ninarudi upya, ninarudi upya kwa njia nyingine, muziki. Haimaanishi kwamba nimeacha tasnia ya comedy, hapana, nitafanya vyote, kwa sababu mimi ni mtu ambaye naweza kuvaa uhalisia wote, uhalisia wa muziki, uhalisia wa comedy, uhalisia wa uigizaji. Dada, nimejibu swali lako, karibu.
Kubalance gender, swali lingine lije kwa Simco, alafu tutaendelea kwa EBITOKE. Moja kwa Simco, moja kwa EBITOKE.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.